Alinichagua sikuandika barua, kwake nilitua hata shetani anajua, akanipea ngoma wengine wakigoma, nina mbelieve mimi sio kama Thomasi, alinipitisha kwa kichungi akanisieve, na pendo lake mi nikareceive, shetani hawezi nichocha ama kunideceive, nimebaki na Yesu hadi mwisho wa dahari, kwake nitalive, najua atanikeep deep down, nimebonda kama hip, niko strong kama jeep, niko cool kama ship, nikingoja nilichopanda ndo ni reap, toka chini hadi kwa tip, yeye ndo ameniweka juu, niko top, akanipea pia hope, pia hope, nikapata hata job, hata job.
Anaitwa Koka.
Nimeo
Anaitwa Ji-Me Young.
bas
Mtu angushie hiyo. Hiyo. Nimeokoka, twende kazi.
nimeokoka na nishajituma, nimeokoka
Nimeokoka na nishajituma, nimeokoka na nishajituma, nimeokoka na nishajituma.
Yesu.
We, anaitwa Ji-Me Young. We are about to hear from him. Welcome to Timsauti One on One Talk, the real talk with msanii wako anayevuma, anayekuwa, anayepanda. So today we're going to feature one Ji-Me Young. He is a gospel musician who has taken a different angle altogether so that he can reach as many. So karibu sana bwana Ji-Me Young.
Asante sana.
Tuambie Ji-Me Young ni nani? Ji-Me Young, watu wakisikia jina Ji-Me Young, ni nani huyo?
Ji-Me Young ni upcoming gospel artist. Sasa kwa majina real, full names yenye iko kwa ID naitwa James Nyamungao. Sasa hiyo ndo jina yangu aka J Boss, lakini hiyo ni majina nilikuwa najiita nikiwa high school nini nini, lakini saa hii ya music jina real ni Ji-Me Young Music.
Jimmy Young Music.
Sasa hiyo ndo utani reach kwa YouTube, niko na YouTube channel
So uko na YouTube channel already. Inaitwa Ji-Me Young, Ji-Me Young Music.
Music. Yeah.
Mbona kwanza ukachagua Ji-Me Young na si Jimmy Old?
Okay, inategemea na status zako, your height, nini nini. Sasa mimi chenye iko wengi husema niko mwisho, niko maximum, siwezi grow mbele hapo, na ndo niwa convince. Na sisemagi niko mwisho, nasema I'm just young, niko too young, bado naendelea na kugrow, niko too young, Yeah,
Uko tu pale. So being young kwako ni advantage.
ni advantage.
You don't look down upon yourself.
Yeah.
I like it. Ji-Me Young, wewe ni mwimbaji, wewe ni mwandishi wa music ama unafanya both?
Nafanya both. I'm a songwriter. Ile artistic songwriting, ile unafuata rhyme scheme, poetry ndani, mizani, silabi, umefuata kila kitu.
Kila kitu iko kwake.
Hiyo ni songwriting. Kando na kuandika nyimbo, naziimba.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo naweza kuja nikwambie niandikie ngoma na nipatie rhythm nikaimbe.
Yeah.
Aha. Na if not so unaweza imba wewe mwenyewe.
Both.
Ulianzia hii taaluma lini ama tuseme hii talanta ulikuja kuitambua lini kwamba unaweza ukaimba?
Last year ikiisha, November, October, ndo nilijua niko na talent in songwriting.
Which is
Sasa hii talent pia mimi imenishangaza sana. Juu from November to sasa August 2019 nimeandika more than 24 songs.
That's November 2019. You mean within less than 12 months
Yeah. Within less than 12 months,
umechapa 24 songs.
kuandika.
Na ni nyimbo zinafuata ile umesema zile rhythm, kila kitu, midundo.
Kila kitu iko ndani, kila kitu iko ndani. As long as ushasoma poetry, ushairi, meet hapo, utaipata hapo ndani.
Naam. Wow. Ngoma yako ile unapenda kabisa?
Ni hiyo tu nimeimba.
Naam.
Kuna ingine yenye nakuja kuangusha ya yenye ni testimonial kwenye Mungu amenitoa na vile nafurahia. Yeah, juu nilikuwa na struggle sana.
Sijui, yote tuangushia kidogo. Sijui kama unaweza ukatuguzia kidogo maisha yako ya awali. Umesema kwamba unaimba gospel music, hatujua kama unajua kuna wasanii ambao wanaimba gospel music lakini hawako katika ule upande wa Ukristo ama hawajaokoka. Sijui kama unaandika nyimbo za Kikristo maana wewe ni Mkristo ama ni kwa sababu kuna umepata hiyo taaluma ndio inauza vizuri.
Okay, kwanza mi nimeokoka.
Aha.
Nimeokoka.
Naam.
Na kando na wokovu, ndo nimesema mi ni songwriter.
Naam. Mhm.
Ukiniletea agenda, ukiniletea hiyo maudhui ya theme, na kuandikia ngoma kulingana na hivyo vile umeniambia.
Naam. Ile theme, hiyo maudhui, yeah. Mhm. Naam. Na mhm.
Ikuwe ni secular, ikuwe ni gospel, talent yangu ni kuandika tu all sorts of, yeah.
Mhm. Kuandika. Ehe. Lakini kama ndani yako ukiamua ni kuimba, wewe utaimba gospel.
Lakini nikiamua kuimba mi naimba gospel.
Naam.
Yeah.
Target wako, nani una target kwanza wakati unaandika? Nini huwa kinakufika ndani yako unasema kwamba acha niandike hii ngoma nikitumia huu mtindo, nitumie seben, nitumie rumba, nitumie salsa, nitumie gani? Ni kipi kina guide music ama uko na mtindo specific wako?
First of all, acha nikwambie hivi.
Mhm. Naam.
Kuna hii category ya music imekuja latest inajiita Gengetone Gospel.
Ehe.
Vile niliangalia Gengetone Gospel, niliona hawa wasee wako major, wana major na drugs,
Aha.
sex, yeah, na vitu mingi mbaya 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 mbaya.
Mhm. Naam, naam. Mhm.
So ndo niwatoe hiyo akili, ngoma iko sawa, utunzi iko sawa.
Naam.
Nataka kuwatoa hapo wakuje hii side na kureach, okay, mayouth wengi wenye wanapenda Gengetone na wa reach through hiyo urban, okay, urban Gengetone gospel.
Okay. Mhm. Okay.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo kwanza unatizamia sana kufikia mayouth.
Mayouth, yeah.
Mhm. Muziki wako. Kuna muziki ambao umerekodi so far?
Yeah, moja.
Uko na okay. Kwa hivyo tuseme katika less than 24 months ushaandika 24 songs, ushaenda studio already ukachapa ngoma moja.
Yeah. Moja.
Aha.
Yeah.
YouTube nayo iko na muziki pia.
YouTube kuna mziki nimeandika, nimeweka lyric ya hiyo ngoma.
Mhm. Mhm.
So iko hapo pia.
Ukitaka ngoma nimeokoka. Nimeokoka na nishaamua, nishajipanga yani kuokoka.
Nishaamua, nishajituma hapo, nimejituma sasa kwa wokovu.
Ukitaka hiyo ngoma, ukitaka ngoma, ukitaka kupata Ji-Me Young, enda kwa YouTube uangalie Ji-Me Young Music iko pale, amekuwekea kibao cha kwanza na tutarajie lini kupata muziki wa kwanza kutoka kwa studio?
Nakuja kurelease soonest, like 2 weeks to come.
Mhm.
Itakuwa ready, itakuwa ready, kila kitu itakuwa sawa.
Aha. So,
Juu sahii ndo wanaendelea na ile process ya kufanya nini, nikatoka na demo.
okay.
Yeah.
Kwa hivyo ile iko pale ni kionjo tu, kuna muziki wenyewe ambao unakuja unaanza kuangushwa.
Yeah.
Ji-Me Young, unaweza ambiaje vijana ambao kwanza hawajatambua kwamba kuna talanta?
Yes. Okay. Acha nianze na kusema hivi. Talent, kila mtu ako na talent yake.
Kweli?
Kila mtu kuwa na talent.
Ndio.
Inategemea kama umeijua ama hujaijua.
Ehe.
Kwanza mimi, kando na songs writing, kuandika ngoma, mi ni dancer.
Mhm. Naam. Ah. Aha.
Yeah, mi ni dancer.
Mhm.
Na kuna group nimekuja kuform inaitwa Team KG Dance Crew.
Mhm. Okay.
Yeah.
Mhm.
So vijana wenye wako huku mitaa, wenye wanarandaranda, wenye wanafanya vitu mbaya mbaya, nataka tu wakae chini, wa realize, waangalie talent yao, then wajiinue nayo.
Mhm. Naam. Mhm. Nikuja kwako nikwambie, Ji-Me Young, mimi nasikia ndani yangu niko na kipawa cha uimbaji na sijui mahali nitaanzia. Kuchora mistari sijui. Unaweza nisaidia vipi kama kijana mwenzako? Pia huu niinue mkono kidogo tuinuane. Mhm.
Sasa tuassume wewe ni kijana umekuja mahali niko.
Naam.
Unataka kurecord ama unataka kuandikiwa ama unataka kuandika?
Niko tu hivi, yani nasikia ndani yangu napenda muziki tu. Na nataka nitoe ni release tu hata kama kamoja, sina lyrics, sijui naanzia wapi. Utaweza nisaidia vipi?
Okay. Kwanza ni kusave pesa.
Naam.
We save pesa. Juu kwenda studio inataka do, inataka pesa.
Naam. Kweli.
So ukisha save pesa, kuja nikupeleke studio yenye ina nurture my youth.
Naam. Naam.
Yeah.
Lakini kivyako wewe pia unaweza ukasaidia mwanarika.
Yeah.
Mhm.
Maybe kumsaidia kutunga, kumtoa mistakes, yeah, na kulainisha kila kitu.
Ehe. Mhm. Unaona muziki yako itakuwa wapi in the next like 5 years?
In the next 5 years, umeenda sana, umeenda mbali sana, umeenda mbali sana. Nipe miezi 3.
Nikaribishe miezi 3.
Yeah.
Saizi tunaongea tuko August, December.
Yeah.
Mimi nakupatia December.
December.
Mhm.
Sasa December, ngoma yangu itakuwa kila mahali.
Mhm.
Juu Mtu anajitambua, mtu ni kujitambua.
Kweli, kweli, kweli.
Na kulingana vile najitambua na ngoma yangu vile nimeiandika,
Naam. Yes.
acha niseme aje, acha niseme hivi, si kujichocha ama kujigamba ama nini.
Yeah.
Wanarika wote hii kaunti ya Machakos,
Yes. Naam.
tukiweza kucompare na kucontrast muziki yenye nimefanya na yao, niko sure ndampia somewhere top 3.
Naam. Wow.
Yeah.
Hiyo ni kujiamini kwa imani.
Kwa imani.
Tunaamini kwamba in the next 3 months, amesema kwamba kwa vijana, he comes from Machakos, right?
Yeah.
From Machakos atakuwa mahali, atakuwa na rank, karibu chai. Atakuwa na rank. And if you're viewing this clip, I want to throw a challenge to you that you go to subscribe to his, you subscribe to his channel na ukuwa unamwangusha hizi maswali. Amesema sasa ni August, by December 2020 tuende tuangalie kama muziki wake haitakuwa ina hit, hatakuwa na rank in this county, and perhaps kama ana rank in Machakos County, definitely atakuwa mahali in the country. So Ji-Me Young, utaambiaje mafans wako, perhaps wale ambao wamekuwa wakifuatilia muziki yako na wale ambao wataanza kufuatilia muziki yako kuanzia hivi sasa?
Yes. Acha kwanza nianze na kukushukuru Mr.
Asante.
Timsauti kwa kunifuatilia, kufuatilia ngoma yangu, kunipost.
Naam.
Niliona umenipost siku ingine Facebook.
Asante.
Asante sana. Mungu akubariki na akujazie. Kwa mafans pia, wacha kwanza nianze na kushukuru Mungu kwa mbali yenye amenipeleka, amenileta. Okay, si ati ni kwa mapenzi yangu, lakini ni juu ya favor yake. Mafans wenye wamesubscribe pia, asante sana. Mungu awazidishie.
Asante. Huyo ni Ji-Me Young, amesema ameshukuru zaidi. Nasi tunasema asante Ji-Me Young kwa kujituma pia na kuencourage vijana. Ukifikia wengine, Mungu akubariki zaidi na kupatia neema ndiposa ufikie as many as possible.
Asante.
Have a nice time.
Asante.
God bless you.
Yeye si mwanadamu, amejawa na rehema, na nehema hii ni habari njema. Tusemapo hijina mapepo hutetema, ninaimba nikiconfess nikisema alini forgive dhambi.